Bila shaka haujambo mtazamaji wa Television Tumaini popote pale ulipo, karibu katika Tumaini Habari. Msomaji wako ni mimi Franki Godfrey. Tuianze Tumaini Habari tukianza na muktasari wake. Waandishi 12 wa habari washinda tuzo. Watu wawili wa familia moja wafariki kwa kula chakula chenye sumu. Papa Francisco awaomba waamini kumwombea Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16. Katika habari za michezo na burudani, NIC Insurance yaipa sapoti michuano ya Mapinduzi. Na mtazamaji, kama nilivyokutaarifu, jina langu naitwa Franki Godfrey. Tuianze Tumaini Habari tukianza mkoani Dar es Salaam, ambapo tunaelezwa kwamba wanahabari 12 kutoka vyombo mbalimbali vya habari wamepokea tuzo ya umahiri katika uandishi wa habari za watoto hapa nchini Tanzania. Mwandishi wetu ana ripoti zaidi.
Tuzo hizo zimetolewa jijini Dar es Salaam na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa kushirikiana na Jukwaa la Wahariri Tanzania TEFU. Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri nchini Deodatus Balile amesema kuwa mradi huo umesaidia hasa kuibua changamoto mbalimbali za watoto nchini.
Lakini tuwashukuru waandishi wa habari kwa maana ya kwamba hao walioshinda leo wametenga muda na gharama waliotumia kutafuta hizi habari zilizoshinda ni kubwa kuliko hiki walichopewa cha shilingi 200,000. Kwa hiyo tunawashukuru kwa huu moyo, na hii ni kazi ya utumishi, nikiamini kwamba mtaendelea kuifanya, tuitumikie jamii yetu, na wakati mwingine mtakutana na vikwazo kama huyo mwenzetu ambaye walimtishia kumshtaki kwa sababu tu ameandika masuala ya ndoa za utotoni. Wala msiogope. Kwenye Biblia Takatifu imeandikwa mara 565, msiogope, kuanzia mwanzo mpaka kitabu cha mwisho. Kwa hiyo katika hali hiyo msiwe na uoga, mjue kabisa huu ni wito, ni utumishi ambao tumeamua kuuchukua sisi kama wanahabari. Zipo nyakati tutaandika wasiyeyapenda, na ukiona kila ulichokiandika kimeshangiliwa, basi ujue kuna kasoro mahala. Kwa hiyo ujiangalie kama mwanahabari.
Naibu mwakilishi mkazi wa UNICEF nchini Osman Niang akizungumza katika tukio hilo amesema kuwa mchango wa waandishi wa habari ni mkubwa hasa katika kuibua changamoto mbalimbali za watoto.
These journalists today for their outstanding reporting on these matters. Let me take this opportunity to remind all of us the need to continue to build on the momentum that has been initiated by Editors Chairperson Group for Child Rights. For Child Rights. UNICEF recognized the power of media and shaping and setting the agenda that can address key issues facing children.
Bakari Machum ni katibu wa Jukwaa la Wahariri nchini, amewataka waandishi kuendelea kuandika habari za watoto.
Ombi langu kwenu waandishi wenzangu na wanahabari ambao mtashinda leo, isiwe tu kwamba tulikuwa tunafanya kwa sababu ya kupata zawadi. Lengo la TEF ni kwamba tujenge utamaduni sasa wa kuona ulazima wa kuandika habari za kundi hili muhimu la watoto. Tunaamini kwa kuendelea kufanya kazi na UNICEF, huo utamaduni utaingia ndani ya mizizi yetu na uwe sehemu ya kila chombo cha habari, uwe sehemu ya waandishi ambao wameshiriki katika hii, wamepata mentorship, basi wachukulie kama ni eneo kubwa kabisa la kuspecialize.
Nao baadhi ya waandishi wa habari waliopata tuzo hizo wakazungumzia ushiriki wao katika kuandika habari za watoto.
Wazazi wenyewe, mfano tukiongelea ile la ndoa za utotoni, unakuta kwamba mama au baba ndo chanzo, ndo anahamasisha binti yake aolewe, unaona. Kwa hiyo kupata stori kama zile kunakuwa na ugumu kidogo, unaona. Mfano niangalia maeneo kama Kishapu kule, watu wanakutishia kabisa kwamba iwapo utaripoti hii taarifa basi Hautabaki salama.
Kiukweli kwa tuzo ambayo nimeipata hii leo, kwanza inanipa motisha ya kwenda kufanya zaidi. Haina maana kwamba nilikuwa sifanyi zaidi, lakini unajua unavyokuwa umepata motisha inakusukuma kufanya zaidi ya pale ambapo ulikuwa unafanya mwanzo.
Tumekuwa sometimes tunanyima ushirikiano sana, hasa pale unapofuatilia issue ambayo inawagusa baadhi au inawagusa maslahi ya watu. Kwa mfano, kuna habari nilikuwa naziandika kuhusu maisha ya binti ambaye ameachishwa shule kwa sababu ya mimba. Maisha yale unakuta yanawagusa, kuna walimu wamewapatia mimba wanafunzi, wanawagusa watu ambao wameshindwa kutimiza wajibu wao katika kuwakamata na kuwajibisha. Kwa hiyo unakuta unanyimwa ushirikiano au unatishiwa. Lakini hayo yote ni katika kufanikisha hiki ambacho pengine kimetufanya leo tukaonekana hapa.
Tuzo hizo zilianza tangu mwaka 2017 na waandishi 20 wameshiriki kwa mwaka 2021 2022. Waziri Suka, Tumaini Habari.
Asante Waziri Suka kwa taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam. Tuelekee huko mkoani Mwanza. Watu wawili wa familia moja wamefariki dunia wakati wakipatiwa matibabu katika kituo cha afya cha Buzuruga wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza baada ya kula chakula kinachosadikiwa kuwa na sumu. Mwandishi wetu Mabere Makubi kutoka mkoani Mwanza ana ripoti zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amewataja waliopoteza maisha kuwa ni Jennifer Kishosha mwenye umri wa miaka 27 na mtoto mchanga wa umri wa miezi 6 aitwaye Godfrey Emmanuel. Marehemu hao ni miongoni mwa watu 7 wa familia moja wakazi wa mtaa Chabakima, kata ya Shibula, wilayani Ilemela.
Dada mmoja ambaye anaitwa Jamila Rajab ambaye ana umri wa miaka 25 ambaye ni mkulima mkazi wa kijiji hicho hicho cha Bakima, alikuwa na familia yake ya watu 7. Kati ya watu 7 wapo hao marehemu ambao nimewataja hapo mwanzo. Alikwenda sokoni akanunua unga na samaki aina ya furu na kuanza maandalizi ya kile chakula ambacho ilikuwa ni chakula kwa ajili ya kuliwa na hiyo familia yake, yani familia ya watu 7. Sasa baada ya kuandaa kile chakula kilitengwa na ile familia walianza kula. Mara baada ya kula kile chakula walianza kujisikia vibaya na hatimaye wote wakakimbizwa katika hospitali ya Buzuruga kwa ajili ya kupata matibabu. Kati ya hao waliopelekwa kwa ajili ya matibabu, huyu Jennifer Kishosha ambaye umri wake ni miaka 27 na ni mkulima, na Godfrey Emmanuel mtoto mwenye umri wa miezi 6. Hawa walipata maumivu makali ya tumbo na kutapika, kisha walipoteza maisha. Hawa wengine waliobaki watano ambao ni familia moja wameendelea kupata matibabu na hali zao zinaendelea vizuri, wao wamenusurika. Sasa kutokana na tukio hilo, jeshi la polisi tulianza uchunguzi kwa kuchukua ule unga ambao walikuwa wamenunua kule sokoni uliokuwa umebaki, lakini pia tulichukua dagaa waliokuwa wamebaki kama mboga na ukoka kwenye ile sufuria kwa ajili ya kufanyia uchunguzi wa kina kubaini huo unga ulikuwa na kitu gani ambacho kimewaletea madhara. Lakini sambamba na hilo, ile miili ya marehemu itafanyiwa uchunguzi wa kitaalamu ikiwa ni pamoja na kukusanya yale matapishi ambayo walikuwa wanatapika kwa ajili ya uchunguzi wa kina kubaini sumu iliyokuwa kwenye kile chakula ni sumu aina gani na pengine ilitoka wapi.
Katika tukio jingine, mtoto mwenye umri wa miaka 3 Emmanuel Michael amepoteza maisha baada ya kuliwa na fisi katika kijiji cha Mwangika wilayani Kwimba mkoani Mwanza wakati akiogeshwa mtoni na dada yake majira ya saa 12:30 jioni Disemba 27 mwaka huu.
Dada wa Emmanuel Michael aitwaye Mary Michael ambaye ana umri wa miaka 14, mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Mwangika, alikwenda mtoni kwa ajili ya kuwaogesha wadogo zake watano, akiwepo na huyu ambaye alichukuliwa na fisi. Ndipo ghafla alitokea fisi mkubwa na kuanza kufanya shambulizi kwa yule mtoto Mdogo aitwaye Emmanuel Michael. Jitihada za huyo binti kutaka kuwaokoa dogo zake zilishindikana, kwani huyo fisi alikuwa na nguvu nyingi, kwa hiyo aliwazidi nguvu, akabaki ameng'ang'ania mkono wa yule mtoto Emmanuel Michael, mkono wake wa kulia, huku akimvuta na kufanikiwa kutoweka naye kule porini. Wanakijiji walikusanyika na kisha taarifa zikapelekwa kituo cha polisi wilaya ya Kwimba, na jitihada sasa zinafanyika za kina tukiwashirikisha na watu wa idara ya wanyamapori kwa ajili ya kumsaka huyo fisi. Tunashirikiana na idara ya wanyamapori na jitihada za kumsaka fisi huyo zinaendelea kuhakikisha kwamba anadhibitiwa ili asiendelee kuleta madhara kwa wananchi katika eneo hilo na maeneo mengine.
Wakati huo huo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Wilbrod Mtafungwa anaelezea hatua za uchunguzi wa kifo cha mkazi wa mtaa wa Zenze, kata ya Kiseke, wilayani Ilemela, Swadiku Abasi aliyejinyonga hadi kufa baada ya kufunga ndoa na Elieti Rwegoshora katika msikiti wa Swadikul Amin uliopo Kiseke.
Mpaka sasa hatujapata taarifa yoyote inayoonyesha kwamba pengine tukio la kifo cha huyo ndugu yetu imesababishwa na mtu yoyote, kuna mkono wa mtu. Tulisema tunafanya uchunguzi kwa maana kwamba yalichukuliwa yale maandishi ili tufanye uchunguzi wa kitaalamu kuthibitisha kama yale maandishi yalikuwa yameandikwa na yeye mwenyewe marehemu. Na hilo swala la uchunguzi si swala la haraka kiasi hicho, lakini tuna uhakika ndani ya muda mfupi taarifa ya kitaalamu itatoka ili kuona kama itakuwa mwandiko ni wa kwake, basi tutakuwa na shaka nyingine, yeye ndio marehemu atakuwa alisababisha kifo chake kwa kujiua. Lakini mpaka sasa hatuna mtu yote anayetiliwa shaka wala hatuna taarifa zozote zinazoonyesha kidole kwamba kuna mtu mmoja au watu wawili wamehusika na tukio.
Asante Mabere Makubi kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Mwanza. Mwashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Songea, Damian Dallu, amewataka waseminari, mapadri na watawa kuwa watu wa imani ya kweli katika Mungu na kanisa lake kwa ujumla, wakiongozwa na upendo wa Kristo katika kuishi na usafi wa kiasi. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa leo wakati anatoa mahubiri katika adhimisho la misa takatifu ya daraja la ushemasi kwa waseminari watatu katika kanisa kuu la Mtakatifu Matias Mulumba Kalemba, Jimbo Kuu la Songea.
Kristo mwenyewe ambaye hakufa duniani kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Wana wapendwa, muwe watu wa imani ya kweli katika Mungu na kanisa, muongozwe na upendo wa Kristo, muishi karama ya usafi wa moyo. Wana wapendwa, muwe watu wa imani ya kweli katika Mungu na kanisa lake, muongozwe na upendo wa Kristo, muishi karama ya usafi wa moyo, kiasi katika yote, usafi wa moyo.
Akitoa neno la shukrani kwa niaba ya mashemasi wenzake, Shemasi Chesko Mnenuka amewashukuru watu wote walioshiriki kutoa misaada mbalimbali ikiwa ni pamoja na waliofunga na kuwaombea. Wameahidi kuendeleza wito wao na kufikia matamanio yao ya kuwa mapadre.
Tunatoa shukrani zetu kwa wagombea wa seminari kuu ya Mio, majalimu na walezi wote wa seminari kuu ya Mio ambao ndio waliosimamia malezi yetu mpaka leo. Tena tunatoa shukrani kwa walimu wa ngazi zote za elimu kuanzia shule ya msingi, sekondari na hatimaye seminari kuu ya Mio.
Wakizungumzia hali ya miito mitakatifu ilivyo kwa sasa, mseminari Faraja Msuha amesema kuwa Mungu anaita, jukumu la wanadamu ni kuitika. Hivyo wale wanaoitwa kujiunga na miito mbalimbali wasisite kuitika wito wao.
Mungu anaita na sisi binadamu kazi yetu ni kuitika, na kama tunaitika basi tunafaa kunyenyekea kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyojishusha akanyenyekea. Hivyo wito wetu ni unyenyekevu, na unyenyekevu ndio ambao utatufikisha katika kilele na tumaini lile ambalo Mungu anatuitia katika daraja ya upadre na madaraja mengine.
Seminari waliopata daraja la ushemasi hii leo ni Chesco Mnenuka, Jesco Mango na Gabriel Chitambala OSB. Huyu ni mtawa wa shirika la Benediktini Hanga, jimbo kuu la Songea. Geoffrey Nilahi, Tumaini Habari, Songea.
Asante Geoffrey Nilahi kutoka huko Songea. Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi amewapongeza waamini wa parokia ya Mtakatifu Petro Oysterbay jimboni humo kwa kukamilisha mradi wa jengo la nyumba ya Mtakatifu Petro. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Ni Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi akizindua jengo la sakafu tatu likiwa ni kitengo cha uchumi cha parokia Mtakatifu Petro jimboni humo. Kuzinduliwa kwa jengo hilo ni fursa ya kuanza kutumika kwa shughuli zilizopangwa na parokia hiyo. Akizungumza kabla ya uzinduzi huo, Askofu Mkuu Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi amewashukuru na kuwapongeza waamini wa parokia hiyo na kuwataka viongozi wa parokia hiyo kuhakikisha jengo hilo linatumika kwa shughuli zilizopangwa.
Ninatumaini kwamba litakuwa ni mojawapo ya vitega uchumi vya parokia ambavyo itasaidia katika kuendeleza shughuli za uchungaji ndani ya maeneo ya parokia hii. Ninapenda niwaombe mulisimamie vizuri, litunzwe vizuri kusudi liendelee kutoa matunda yanayofaa kwa usitawi na mwendelezo wa parokia.
Hata hivyo, Askofu Mkuu Ruwa'ichi ametumia hafla ya tukio hilo kutoa wito kwa watakaopata nafasi ya kulitumia jengo hilo.
Walitumie kwa namna ambayo inaonyesha heshima, thamini na utayari wa kutunza. Jengo kama hili halipaswi likae hovyo hovyo alafu lianze kuonyesha uchakavu katika kipindi kifupi kijacho. Tukilitunza vizuri nadhani litafaa kwa vizazi vingi. Kwa hiyo tuwe wadau wa kulitunza.
Kwa upande wake, paroko wa parokia hiyo Padre Aristi Makubi amemshukuru Askofu Mkuu kwa ombi aliloridhia kuhusu jengo hilo.
Na nashukuru tulipokuja kukushirikisha ulitupa kibali cha kuendelea na ujenzi huu. Kwa tunasema asante kwa Mungu, tunasema asante kwako kwamba umesema basi endeleeni, na tunashukuru pia leo kwa namna ya pekee umekubali kuja kusali, kuja kubariki jengo hili kusudi hatimaye taratibu nyingine za matumizi ziendelee.
Awali akiwasilisha taarifa ya mradi huo, meneja wa mradi Injinia Chesusi Rutego amebainisha changamoto walizokumbana nazo kwenye ujenzi wa mradi huo.
Mradi huu ulikuwa na changamoto ambazo kwa bahati nzuri tayari zimepatiwa majibu kama ifuatavyo. Ulipiaji wa gharama za huduma za maeneo ambayo miundombinu yake imeunganishwa, mfano maji, ulinzi, usafi, maeneo ya jumla ya eneo la ngazi na maeneo ya nje. Tatizo hili limetatuliwa kwa kuongeza gharama ya malipo ya huduma, service charges, kwenye kodi ya pango ili huduma hizi zilipwe na mpangishaji parokia.
Naye katibu wa halmashauri ya Walei parokia ya Mtakatifu Petro Benedict Orikui ameelezea gharama iliyotumika kwenye mradi huo.
Ujenzi wa nyumba hii, kwa hiyo baada ya mabadiliko hayo yote, tumetumia jumla ya shilingi 610,765,130, ambapo gharama ya ujenzi ni shilingi 517,597,610 na kodi ya ongezeko la thamani yani VAT ni shilingi 93 milioni 167,569.
Kupitia tukio hilo, Askofu Mkuu Ruwaichi alipata fursa ya kutembelea kigango cha Mtakatifu Paulo wa Msalaba Mikocheni A, parokia ya Mtakatifu Petro. Meki Makali, Tumaini Habari.
Mtazamaji, tupo kwenye msimu wa shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya, ambapo kila jamii ina tamaduni zake za kusherehekea. Kwa hapa nchini, mojawapo ya kabila ni Wachaga. Ili kujua namna jamii hiyo inavyosherehekea, tuungane na washirika wetu wa DW Kurunzi wanafafanua zaidi.
Moja ya kati ya mila inayoendelezwa sana na kabila la Wachaga wenyeji wa mji wa Moshi mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania ni kutambika kwenye makaburi kwa lengo la kupata baraka kwa wale ambao wanaoita wazee waliolala, yani waliokufa. Utamaduni huu umerithiwa kutoka enzi za mababu wa kabila hilo na hufanyika katika msimu wa mwisho wa mwaka, na hivyo vijana wa Kichaga wanaoishi katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania hukutana kwa ajili ya kutambika. Elias Mkenda ni kijana wa Kichaga na hushiriki katika matambiko ya makaburini.
Kwa imani hiyo sisi tuna imani bado wamekufa, lakini bado tupo nao. Hivyo tunavyoenda kwenye makaburi pale kuwachinjia wazee mbuzi na kumwaga pombe kidogo, wazee nao huko waliko wapate, watupe baraka tunapofanya kazi zetu na sisi tuweze kufanikiwa. Kwa sababu mwisho wa mwaka huwa watu wengi wako free. Kwa hiyo naona ndo muda mzuri wa kwenda kuwasalimia na wazee wetu kule kijijini ambao tayari wameshafariki na wengine tayari walioko wazima. Kiufupi kwenda nyumbani kwa ajili ya kuchukua baraka kwa wazazi.
Katika msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka mambo mengi yanaendelea katika mji huu wa Moshi, lakini jambo hili pia limepewa kipaumbele hasa katika maeneo ya vijijini. Vijana wengi huamini ili mambo yao yaende vizuri makazini, kwenye biashara na hata kifamilia, lazima wazuru makaburi kwa lengo la kutambika na kupata baraka.
Sawa, unajua vitu tunavyovikuta vya wazee tuviheshimu na tuvifanyie kazi. Yani kwa namna moja ama nyingine, maana ni vitu ambavyo tulivikuta. Mimi naona sio mbaya kwa upande wangu. Tunaenda kwa imani, ndio maana hata wengine wanatoka huko wanahamia kwenye ulokole, wanakataa kabisa na hizi imani za nyumbani.
Hata hivyo, si Wachaga wote wanaoendeleza utamaduni huu. Wapo ambao wanasema kwamba unapingana na imani za dini zao hasa za Kikristo, wakiamini kufanya hivyo ni kuabudu miungu na kwenda kinyume na imani.
Mimi siamini, mimi namwamini Mungu. Mambo aliyokufa amekufa tu. Ndio maana wakijaga huku mwezi wa 12 tunakuwa tunawashangaaga. Na wakija ndo kama hivyo sherehe, wanafanya sherehe, wanazunguka kwenye makaburi kwamba wanasema wanaenda kutafuta baraka, lakini hamna baraka zaidi ya inayotoka kwa Mungu. Tumwamini Mungu. Hizi mambo ya tamaduni zimepitwa na wakati, zilikuwa kipindi hicho cha analog, sasa hivi ni digital.
Pamoja na mambo mengine, msongamano wa watu huwa mkubwa sana kwenye msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka kutokana na watu kurudi makwao kuungana na familia zao.
Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri hapa nchini Deodatus Balile amesema kuwa serikali inaonyesha nia ya dhati kuhusu mabadiliko ya sheria ya huduma za vyombo vya habari, kwani dalili zinaonyesha hivyo. Tupate taarifa zaidi.
Zama tulizopo sasa ni nzuri ukilinganisha na tulikotokea, na kuna kila dalili kwamba sheria hizi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Balile amesema serikali imeonyesha nia ya dhati ya kufanya mabadiliko ya sheria ya huduma za vyombo vya habari ili waandishi waweze kufanya kazi zao kwa uhuru.
Hiyo wapo watu ambao bado hawajaamini kwamba uhuru wa vyombo vya habari ni swala la msingi. Lakini ukiona Mheshimiwa Rais ni muumini wa uhuru wa vyombo vya habari, makamu wa rais mtaona ile kongamano la habari Iringa alivyoshiriki na akasema, akatamka kabisa kwamba vyombo vya habari ni muhimili wa nne wa dola. Kwa hiyo akasema kwamba tusimame wanahabari, tusimamie mazingira, tusimamie mambo yaende vizuri katika nchi hii. Waziri mkuu naye amehudhuria mikutano kadhaa ya waandishi wa habari, umeona kabisa kwamba ana nia ya dhati. Waziri ndo usiseme kwamba amekuwa muumini wa kweli wa uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo naweza kusema zama tulizopo sasa ni nzuri ukilinganisha na tulikotokea.
Na kuna kila dalili kwamba sheria hizi zitabadilishwa kama ambavyo tumekubaliana kwenye hivi vikao viwili. Tunaamini kwamba zitakuwa sheria nzuri na pengine nchi nyingine zije kujifunza kutoka kwetu, si kila mara sisi twende kujifunza kwao.
Naye mjumbe wa bodi ya Jukwaa la Wahariri nchini Salim Salim akatoa maoni yake kuhusu mchakato wa mabadiliko ya sheria ya huduma za vyombo vya habari ya mwaka 2016.
Tuwe wa kweli. Kwa kweli mabadiliko ni mazuri, lakini mabadiliko ya mdomo, tunataka tuone sheria zimebadilika kama tunavyoona katika nchi nyingine. Umeona juzi Zambia, mtu ukitaka wamefanya mabadiliko, sio ukisema kwamba rais hapa kakosea basi umemkashifu. Hapana, uwe na haki yako ya kunini, ya kulaumu, kushauri, isipokuwa kitu muhimu, lugha unayozungumza iwe ya kiungwana, ya kuheshimu. Ujue kwamba yule kiongozi ni mzazi, ni bibi, lakini kubwa lote ni kiongozi wa nchi.
Hivi karibuni serikali imeonyesha nia ya dhati ya kufanya mabadiliko ya sheria ya huduma za vyombo vya habari kupitia Waziri wa Habari na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye, ambaye aliahidi suala hilo kutua bungeni mwezi Januari mwaka 2023. Aneti Nyoni, Tumaini Habari.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo tunaenda mapumziko mafupi. Nikirudi tuendelee Tumaini Habari, ni kusiendelea kuwa pamoja nasi kwani tuna mengi ambayo tumekusanyia siku hii ya leo. Tupate mapumziko mafupi.